Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, nadhani mnakumbuka hii project ni project ambayo tulikiotesha kihorofa na chini tukapata flame ya duka ambayo ni hiyo hapo unayoiona, alafu tena tukapata na kijiko, yani maana yake hapa ni dukani, alafu hiki hapa ni kijiko chake. Aha. Na sasa hivi tunakipiga plaster, lakini chini kumepatikana vitu vitatu. Kimepatikana kijiko kile kule, kikapatikana na hicho kishopu unachokiona, alafu pia kimepatikana na kichumba hiki hapa. Hiki ni kichumba fulani kidogodogo cha msela ambacho kina choo chake, na tushafanya plumbing, mifumo ya maji yote iko tayari. Umeona bwana, eh? Mifumo ya maji hiyo hapo yote iko tayari, mifumo ya maji. Hiyo ni sehemu bomba la choo na chumba chake hiki hapa, na tumeweka, hatujampunja, na tumeweka na mfumo wa showcase wapo, kwa maana ukuta wa TV kama ambavyo huwa tunafanya. Aha. Tumeweka na grill, lakini pia tujampunja kwenye taa. Umeona kwenye bimu yetu hiyo, kwenye zege yetu hiyo, kwenye slabu kuna taa nne. Kwenye kila kona kuna taa, kwa maana zile taa za urembo tumeweka na grili. Lakini sasa kwa nje, mimi nimependa kwa nje. Kwa nje kuna hizi nguzo ambazo tulizoziotesha. Zenyewe zina tumbo zimetokeza, lakini sisi tumezimodify zimekuwa nguzo fulani ambazo kama ni urembo. Kwa hiyo hapa zoezi linalofuata sasa hivi ni hiki chumba tuweke lafu floor, alafu tuanze kufanya skimming and then mwenyewe aweze kuendelea na juu. Kwa hiyo akishamaliza na hapa anachukua hela kibongo ki Dar es Salaam, Dar es Salaam hapa akosi 60,000. Na vyumba hivi ambavyo vina privacy kama vile na choo ndani waga kidogo vina thamani hata kama vikiwa vidogo dogo. Ni chumba kidogo of course, lakini kina value, ni classic. Na namna ambavyo tutakavyokiweka sisi kitakuwa ni classic zaidi. Kwa hiyo mpango kazi ndo huo hapo juu, kapata kidude ambacho kitakachokuwa kina chumba, jiko pamoja na choo. Yaani hapo juu unapopaona hapo kwenye hiyo slabu kunatoka chumba, jiko pamoja na choo, na chini kapata frame, kapata na kijiko kile kule, alafu kapata na chumba hiki huku. Unaweza ukaniuliza hii frame, hichi kijiko kinatokea wapi? Hichi kijiko kikitoka kule anaenda nyumba kubwa, ambapo geti la kuingilia upande wa nyumba kubwa ni hili hapa. Kwa hiyo akija huku sasa anakuwa anakuja kwenye kiua chake kama hivi. Kwa hiyo hapa na maana kama atakuwa ni mwenyewe ndo anayeuza na mwenye nyumba hii, maana yake atakuwa akija hapa anakuja jikoni, dukani kule simu nani mteja ameita, anakuja dukani hapa, kutoka dukani anahudumia na nini. Kwa hiyo mpango ndo kama huu ambavyo unavyouona. Lakini hivi vitu vyote vinapatikana kwa Mr. House Decoration. Lakini pia hiki ni project nyingine ambayo ananyanyua. Naona amedhamiria kunyanyua viota viota. Hii ina, nadhani nishaielezeaga. Hii ina hapo katikati chumba, ili jiko, kile kule choo, na juu nacho kitapanda hivyo hivyo. Kuna siku nitaionyesha hii nyumba yote. Hii ni nyumba ambayo basically kabisa ni nyumba ya biashara. Amejenga vyumba vingi sana. Hapa huwezi kuamini kuna vyumba 12. Hii jumba lina vyumba 12 ndani. Lina huku, alafu tena lina huku pia. Alafu tena lina upande wa pili. Sasa kuna siku nitaingia na ndani niwaonyeshe mkato na nini. Alafu lina huku. Umeona pale kile vigeti viwili, pale ni jiko na jiko, alafu ndani kuna vyumba master. Kwa hiyo ni jumba fulani hivi kubwa la biashara. Kwa hiyo na partition ziko tatu. Kwa hiyo kuna kule ambapo nimetoka, kuna hapa ambapo ndo kwa baba mwenye nyumba anaingia, yeye mwenyewe anaingilia hapo, na huku nako kupo vizuri vile vile halikadhalika. Hapa na chumba na hapa na sebule, alafu ana chumba kile kule. Sorry nimefungua. Alafu huku nako ana choo cha public hiki hapa, alafu ana chumba hiki cha mtoto. Na kile kiproject ni hiki hapa ambacho unachokiona. Kwa Ukihitaji design zote hizi, arrangement nzima ya upangiliaji, hata kama una kiwanja kiduchu, piga simu, namba ni 0659 87 77 56. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.